Wafanyabiashara wa kuku na wauzaji wa vifaranga wameiomba serikali kusitisha biashara ya vifaranga vinavyoletwa kutoka nje ya nchi kwa kuwa vinachangia kushuka kwa bei ya kuku sokoni na kuwapa hasara katika biashara hiyo. Wameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao kilichokutanisha wauzaji wa vifaranga na wafugaji wa kuku kilicholenga kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili, ambapo wameiomba serikali kuingilia kati kwa haraka na kusitisha uingizwaji wa vifaranga kutoka nje ya nchi.
Changamoto kubwa ambayo wafugaji wengi wanapitia sasa hivi ni uingizaji wa vifaranga vya nje kwa bei rahisi. Na vifaranga vya ndani sio kwamba ni vibovu, vifaranga vya ndani ni vizuri, lakini watu wanaangalia vitu vya bei rahisi kutokana na chakula kimepanda bei. Kwa sasa hivi mfuko wa chakula unauzwa shilingi 88,000. Kifaranga cha nje mfugaji anakuja kuuziwa shilingi 1,000. Tunapokutana katika masoko, wanaonunua vifaranga vya bei rahisi basi wana uwezo wa kuuza mpaka 5,500, 5,200, 5,000 wanauza. Lakini sisi ambao tunanunua vifaranga vya ndani ambavyo pia ni vizuri, tunakutana na wale wenzetu sasa wa bei rahisi, kwa hiyo soko linakuwa ni gumu. Kitu ambacho ninachokiomba serikali tuangalie kwa namna ya ituangalie kwa upande wa pili kwamba itusaidie. Huu uingizaji wa vifaranga vya nje inatuletea changamoto sisi kama vijana. Kila mtu analia. Mimi mwenyewe kwangu ukija nina kuku ambao labda nilimnunua shilingi 1,800, ukija kwangu na 5,500 nakuuzia, kwa sababu nitafanyaje? Jirani yangu anauza 5,500.
Tunatafuta fairness, kuwe kuna fair competition. Hatutafuti kuzuia. Ni kama wenzetu wa Zambia, wenzetu wa Kenya, wenzetu wa Uganda wanavyoleta vifaranga na sisi tuweze kupeleka kwao.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.